Mikoa mingi ya pwani ya Tanzania huwa inastawi zao la mnazi ambalo hutumiwa kama kiungo kikubwa cha mboga, chakula na pia kinywaji. Kwa hakika mapishi ya nazi yana raha zake, hasa ukipikiwa na mjuzi wa mapishi haya. Hizi ni hekima za mapishi ya nazi. MwAnA kWeTu pia anatambua hekima za mapishi ya viungo vingine kama vile ufuta, kweme, mbegu za ubuyu, karanga na kadhalika. Lakini habari za nazi, anayekula kama awe anafahamu utamu wa mapishi haya lazima ajiume.
Jabulani, the people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and
Si kwa anayefahamu tu, bali hata mgeni wa mapishi haya akila, MwAnA kWeTu lazima anogewe. Inawezekana msikilizaji wangu, wewe umezoea kuungiwa chakula chako kwa kutumia ufuta, samli, karanga, mbegu za maboga, mbegu za ubuyu, kweme na kadhalika. Hilo sio tatizo, lakini mambo ya nazi yana hekima zake.
we have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Leo hii MwAnA kWeTu nakupa hekima moja tu ya nazi, hasa namna inavyoanguliwa kutoka katika mti wa mnazi ili iweze kutumika katika mapishi. Nazi huwa inaanguliwa kwa njia mbili tu, moja halali na nyingine haramu. Njia halali nazo zipo mbili. Kwanza, mkwezi huukwea mnazi huu kwa kutumia kamba maalum ambayo hujivisha miguuni. Anausogelea mnazi na kuukamata kwa mikono yake miwili na kisha kuanza kuukwea hadi juu na kuangua nazi zilizokomaa. Kamba ya miguuni inamsaidia mkwezi aweze kupumzika akiwa anaukwea mnazi huo, hasa hasa ukiwa mrefu na wenye kona nyingi. Minazi ya kwetu Mafia, kwetu Mbagala ni mirefu sana, japokuwa siku hizi wanaikata vitale.
Nasema jambo jambo mama, habari gani? Nzuri sana, ukiniacha ntaumia, mwenzio nshakuzimia. Nasema jambo jambo mama, habari gani? Nzuri sana, ukiniacha ntaumia, mwenzio nishakuzimia. Ah, uzuri wako umenifanya niwe nawe girl, niwe nawe kabisa. Tabia ndiyo imenivuta niwe karibu, moyoni niwe na furaha baby, na furaha baby. Hakuna.
Yatanitenganisha, nitenganisha, niwe nawe mbali ma, ni Mungu pekee anaweza, anapenda sote tuwe na furaha baby, na furaha baby. Without you, nothing I can be. Without you, no Steve R&B. Without you, nothing I can be. Without you, no Steve R&B. Yeah. Natamani niwe nawe kila saa, usiku na mchana kwenye taa, upige pombe, maji, yeah. Mimi ndani yako naumia, yeah. Jambo jambo mama, habari gani nzuri sana, ukiniacha nitaumia, mwenzio nishakuzimia. Nasema jambo jambo mama, habari gani nzuri sana, ukiniacha nitaumia, mwenzio nishakuzimia. Without you, nothing I can be. Without you, no Steve R&B. Without you, nothing I can be. Without you, no Steve R&B. Yeah.
Halali ya pili ya kuukwea mnazi ni kwa kutumia ngazi ambazo huwa zimechimbiwa na kitu chenye ncha kali, na mkwezi anaukwea kwa kupachika miguuni. Kwa desturi ya maisha ya pwani, kazi ya ukwezi aghalabu hufanywa na wanaume. Kama mwanamke anaangua nazi, basi kwa minazi mifupi. Nani kakwambia mwanamke anaukwea mnazi mrefu? Wewe, hilo ni mwiko. Huu ni mwiko, labda hiyo minazi ya kisasa.
Nilalapo siku kali na kota bala, mola nipe penzi lako ni wake kama ile saa. Ruka ruka nami cheza tingisha mama, leo siku yetu vyetu vyetu wengine napenda unavyovaa, macho yote kwako kwenye mitaa, umbo lako bambata, peke yako mashallah.
Kwenye mitaa mashallah,
Napenda unavyovaa, macho yote kwako kwenye mitaa, umbo lako bambata, peke yako mashallah.
kwenye mitaa mama tingi pambata wewe
Maadui wamezunguka, kila dakika wanasumbuka, wache wache wanazunguka, ila mpaka tu mwisho watatukuta.
wanazunguka
Ili kupata nazi kuitumia hapo hufuata kazi ya kuifua na kuipitisha katika mti au chuma kilichochongoka, na nazi huwa tayari kwa matumizi ya mekoni. Haya ni matumizi ya jikoni. Uvunaji haramu nao upo wa kuipopoa. Zoezi hilo hufanywa na wezi ambao huwa hawana mashamba ya minazi au hawajafuata ruhusa ya wenye viunga vya minazi kwa kurusha kota, yani kipande cha mti, na kugonga nazi, madafu na vidaka kuanguka chini. Mara nyingi wezi hutumia mtindo huu maana kuupanda mnazi watakamatwa kirahisi, maana wataonekana kwa mbali kuwa kuna mtu amekwea minazi ya watu.
Usibabaike na wasela na mami nakupenda. I love you, I love you, I love you, I love you. I need you. Oh, la, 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 la. I love you so.
Swing kama unapenda reggae, swing kama unapenda mdundo dundika, swing kama unapenda reggae, swing kama unapenda music chizika. Sura yako nakuona malaika, nakuja hata kama hujaniita. Malingo na mikogo kamzikua, nashindwa kwa ndani moyo naungua, ningeweza shika anga ningenyesha kama mvua, maneno ningesema loane na unavua. Kwenye soul, nacheza show, wanashindwa kucontrol. Story, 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 story zao zimejaa na kupenda mama, kwako nimefika, nimefika.
Imejaa, nipoke, wachaonge, nakupenda, nakupenda, I say. Ananipenda, nampenda sana, ndo maana niko naye. Nampenda sana, ndo maana niko naye. Nampenda sana, ndo maana niko naye. Nampenda sana, ndo maana niko naye.
Msikilizaji wangu, unaweza kujiuliza kwa nini Mwanakwetu siku ya leo anasimulia simulizi ya mnazi. Kwa hakika mkwezi wa nazi hasa kwa njia halali ya kutumia kamba au ngazi ndiyo utaratibu sahihi. Lakini pia kumbuka, nimeeleza mwanamke hakwei mnazi. Mwanakwetu, ukiwa mwizi unapopoa mnazi unaangusha madafu na vidaka ambavyo vidaka havina hatia. Hivi ni matunda madogo yalitakiwa yakomae yawe nazi, na ukipopoa unakwenda kufanyia nini hivyo vidaka? Maskini wa Mungu, huu ni uharibifu, na ndiyo maana Mwanakwetu anasema mnazi haupopolewi. Kidaka kinaweza kuanguka kutoka katika kitita cha kole la mnazi kwa upepo wa Mungu, lakini hii sio mara zote. Lakini pia kazi ya Mungu huwa haina makosa, ila wewe haupaswi kuupopoa mnazi. Kazi pekee ya kidaka kikidondoka ni kwa watoto wanaotumia kuchezea mdako au kuandikia maandishi katika kuta za nyumba za wazazi wao, hasa hasa wale wanaoanza darasa la kwanza tu. Lakini huu ni uharibifu mkubwa. Tunapopanda minazi, nia yetu tupate nazi ili tuweze kuungia vyakula vyetu, na zingine zikikomaa tunazipanda ili kupata minazi mipya na sio kupata vidaka. Msikilizaji wangu, kumbuka mnazi haupopolewi, na kulisimamia hilo kwa nguvu zote ni wajibu wa kila mmoja wetu au kwe mnazi. Ewe baba, ewe mama, ewe amir, ewe amirati, lazima ukwe mnazi. Mnazi haupopolewi. Mwanakwetu upo? Naweka chini kalamu yangu kwa kusema kuwa unapotaka kuvuna nazi, sharti lake ni kukwea mnazi kwa kamba, kwa ngazi, na sio kuupopoa, maana mnazi haupopolewi.
Come we go burn down Babylon one more time. Come we go chant down Babylon one more time. For them soft, yes, them soft. Them soft, yes, them soft. So come we go chant down Babylon one more time.
Kumbuka tu amilati, mnazi haupopolewi. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
And all of their wicked intention to destroy the human race. I don't you not, and how I know, and that's how I know. A reggae music, come to chant down Babylon, the music, come to chant down Babylon, this music, come to chant down Babylon, this music, come to chant down Babylon. Come we go chant down Babylon one more time.
Come we go chant down Babylon one more
Come we go chant down Babylon one more time.
Come we go chant down Babylon.
For them soft, yes, them soft, them soft. Me say them soft. So come we go chant down Babylon one more time.
Come we go chant down Babylon.
You say, music you're the key. Talk to, please talk to me. Bring a voice up, up the Rasta man, communicating to, cating to everyone. How I know, how I know, and that's how I know. A reggae music, chant down, chant down, chant down Babylon, chant down Babylon, chant down Babylon, chant down Babylon. Reggae music, chant down